Wapendwa, karibuni kwenye mafundisho yetu ya kujitambua. Jina langu Aaron Majaliwa Machinda Itungano ya Babuchi. Nawakaribisha kwenye mada hii ambayo ni mada mfululizo au kurunzi au kwa Kiingereza series. Nitatembea na wewe kwenye hii series ambayo title yake ni Areas of Self-Awareness au maeneo ya kujitambua. Maeneo ya kujitambua, areas of self-awareness. Hii ni kurunzi ndefu ambayo itahusisha maeneo mengi. Sitaki nikuambie ni maeneo mangapi, ila yatakuwa mengi. Ni series itakayochukua miezi kadhaa. Na kukaribisha tuanze safari kwa pamoja, tuelekee kuiona area moja moja au eneo moja moja linalohusisha kujitambua. Hivyo basi, nawakaribisha tuanze kurunzi hii kwa pamoja au mada mfululizo kwa pamoja au hii series, ili utakapofika mwisho wa series hii utakuwa umepata picha halisi, yani area gani ambazo unaweza kuimprove na area gani ambazo uko sawa. Karibu mpendwa, ukae nasi hadi mwisho wa series hii. Kila wiki tutakuletea area moja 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 hadi vile tutakapomaliza hii kurunzi. Kaa nasi, usiende mbali. Kujitambua kunahusisha kuelewa vipengele mbalimbali vya utu wa mwanadamu. Ili ujitambue, kujitambua kwenyewe tu kunahusisha vipengele vingi vya utu wa mwanadamu, na utu wa mtu unahusisha maeneo mengi sana ambayo ni muhimu. Hayo maeneo ni muhimu kwa mtu anayetaka kujijua kwa undani zaidi. Ili ujitambue, kuna eneo nyingi utagusa. Kumbuka tuliongea kuhusu hatua za kujitambua, tukaongea kuhusu mchakato wa kujitambua, tukaangalia ni maeneo yapi ambayo yanachelewesha mchakato wa kujitambua, tukaangalia tabia za mtu aliyejitambua. Na sasa kwenye hii kurunzi tunaangazia maeneo maalum ambayo yanamsaidia mtu kujitambua kwa haraka au yanamfanya mtu ajikute anazunguka zunguka bila kusonga mbele. Hayo maeneo yote yanahusika kwa yule mtu anayetaka kujijua kwa undani zaidi, na hayo maeneo yanahusisha utu wa mwanadamu. Maeneo ni mengi, tutakutajia baadhi tu kama vile dondoo, na miongoni mwa hizi dondoo tutakava nyingi kwenye video zitakazokuja, ila hatuwezi kumaliza eneo zote za mtu kujitambua. Tutataja baadhi tu, na zile baadhi ambazo tunaweza kutaja ni kama vile kujitambua kwenye eneo la kimwili au physical area, eneo la kiakili au cognitive area, eneo la kihisia au emotional area, eneo la kiroho au spiritual area, eneo la kiafya au health area, eneo la kijamii au social area, eneo la kiutu moral area, eneo la kimaadili au ethical area, eneo la kitaaluma professional area, eneo la kifedha, na msumari utawekwa financial area, eneo la kiasili cultural area, eneo la kiuhusiano relationship area, na maeneo mengine mengi tutakuja kuyaeleza moja baada ya nyingine. Hii ni kurunzi ndefu ambayo itachukua miezi kadhaa kukava hizi area zote, lakini kila wiki tutakuleteni eneo moja, tunaeleza hilo eneo, tunawaachia nafasi ya kuuliza maswali, alafu wiki ijayo tunaendelea na eneo lingine. Na kadri tunavyoendelea kueleza hayo maeneo, ndipo tutaendelea Utapanuliwa kuelewa maeneo mengine yatakayojitokeza pengine katika kuongea. Haya niliyoyataja ni maeneo makubwa makubwa ambayo ukijielewa kwenye hayo maeneo unaanza kuwa mtu aliye na utu wa kujielewa. Kumbuka kuna pia area ya kiutu au moral. Hilo eneo pia litaelezwa kwa kirefu. Kujitambua ni mchakato unaohusisha maeneo haya yote tuliyoyasema na mengine ambayo hatujayataja hapa, ila yatakuja kwenye kurunzi. Kila eneo lina umuhimu wake na linachangia kwa pamoja kumfanya mtu ajijue kwa undani zaidi na kuchukua hatua za kuboresha maisha yake. Utakapopata nafasi ya kuelewa haya maeneo yote, ndipo utaanza kupata fursa ya kuelewa haswa maisha yako. Hebu sasa, ndugu yangu, chukua fursa hii ya kujiunga na chaneli yetu ili kujifunza mengi zaidi, maana kwenye chaneli yetu tutaanza kuchambua eneo moja moja kulingana na hivi tulivyosema, na hapo utapata uelewa wa kutosha kulingana na wewe uko wapi kwenye eneo gani, kulingana na hayo maeneo tuliyoyataja. Hivyo basi, chukua fursa ya kujiunga na chaneli yetu ili uendelee kuelimika zaidi, ili uwe wa kwanza kuona mafundisho yetu ya kila Jumamosi. Hiyo ni Jumamosi majira ya asubuhi ya Afrika na majira ya jioni ya hapa Australia. Usiende mbali, kaa kwenye chaneli yetu ili tupate kujifunza mengi zaidi. Na kama Kiswahili changu kinakupa taabu, basi niandikie kwenye comment ili niongee Kiswahili gani, maana mimi naongea Kiswahili cha nchi nyingi. Nchi zote zinazoongea Kiswahili mnaweza kuongea Kiswahili chao au kuchukua accent ya pale, maana nimeishi kwenye hizo nchi karibia zote zinazoongea Kiswahili. Kama Kiswahili changu kitakuwa kinakucomplicate, unaniandikia pale. Kama kinakuletea mushkil, hauelewi juu, unaniandikia, ninaongea kwa ile lugha ambayo utaelewa zaidi. Jiunge pamoja nasi kwenye safari hii ya kuchambua maeneo ya kujitambua, areas of self-awareness, ili tuende na hii series, tuende na hii mada mfululizo au hii kurunzi hadi mwisho, na tuweze kujifunza mengi sisi sote kwa pamoja. Asante sana, tuendelee kujitambua.